Mtazamaji, meneja mradi wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, Engineer Richard Brown ameendelea na ziara ya kukagua kazi ya uboreshaji wa reli hiyo inayofanywa na kampuni ya CCECC kutoka China. Mhandisi Brown ameongozana na mratibu wa mradi huo Engineer Bulemba Singo pamoja na wahandisi wengine kutoka TRC, huku pia baadhi ya maofisa kutoka kampuni ya mkandarasi inayokarabati reli hiyo wakijumuika katika ziara hiyo. Kazi kubwa inayoshuhudiwa ni ukarabati wa madaraja pamoja na uondoaji wa mataruma yaliyochakaa sanjari na utengenezaji wa mitaro ya maji ambayo itasaidia kupitisha maji na kuilinda reli pindi mvua zitakapokuwa zikinyesha. Umbali wa kilomita 426 tunakutana na mhandisi Prosper Tweve ambaye huyu yeye ni msimamizi wa mradi huu kwa kipande cha kilomita 343, yaani kutoka Kilosa hadi Itigi, akiwa katika eneo la Kikombo nje kidogo ya jiji la Dodoma. Anatuambia kazi kubwa zinazofanyika hapa.
Hapa tupo Kikombo, ni takribani kilomita 426 kutokea Dar es Salaam na karibia kilomita 50 kutokea Dodoma. Na hapa ni sehemu mojawapo kwa mradi wa TIRP unaoendelea wa package B lot 1 ambao unaanzia Kilosa mpaka Itigi. Ni mojawapo ya depot inayotumika kuhifadhia material. Kama unavyoona kuna kokoto, kuna slipa na baadaye reli zitakuja. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo kwa ajili ya material ambayo yanahifadhiwa na kupelekwa site katikati Kilosa na Dodoma.
RELI TV pia imezungumza na mratibu wa mradi huu Mhandisi Bulemba Singo ambaye akiwa umbali wa zaidi ya kilomita 500 eneo la Bahi kuelekea Manyoni, anatueleza kwa kina juu ya kazi zinazofanyika hapa.
Tunachofanya kikubwa hapa tunabadilisha mataruma. Ili eneo limefanywa matengenezo muda sio mrefu kama miaka 3 iliyopita, lakini tatizo limekuwa slipa. Yale mataruma yanatakiwa yakae vizuri kwa sababu mataruma ndio yanayo maintain, yanayotunza ule upana wa reli ambao tunaita kitaalamu gauge. Kwa hiyo sehemu kubwa kumekuwa na mabadiliko, gauge imekuwa sio constant, imekuwa kuna shida kutokana na ajali ambazo zimetokea maeneo haya na slipa zile hizo au mataruma yakawa yamejeruhiwa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tunatoa mataruma yote ya zamani na kuweka mataruma mapya.
Katika hatua nyingine, RELI TV imezungumza na baadhi ya vijana akiwemo Shabani Mwinyimvua ambaye ndiye msimamizi wa vijana hawa waliojipatia ajira kupitia mradi huu na kuendesha maisha yao. Anaanza kwa kutueleza namna anavyofanya kazi katika eneo hili la uboreshaji wa reli ya kati.
Kwa mimi muonekano wangu wa kazi, naona kazi inakwenda vizuri. Kwa sababu kama hapa sasa hivi tulikuwa tumeanzia chekeleni ile ya mwanzoni mpaka hapa tulipofikia, ni kuna baadhi ya kilomita nyingi ambazo tumeshazifanya mpaka sasa hivi, na kazi inaendelea vizuri na inaenda kwa haraka zaidi. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunaweza kubadilisha slipa kama 150, lakini sasa hivi zimefika zaidi ya slipa 250 kwa siku.
Kwanzia nianze kazi hii maisha yamebadilika kwa kweli. Maana nimefanya vitu vingi sana ambao kupitia hii mradi wa reli. Maana nimejifunza namna ya ufundi na nimejifunza vitu vingi sana.
Mtazamaji, kumbuka serikali ya awamu ya 5 imeamua kuiboresha reli hii kwa lengo la kuimarisha usafiri wa mizigo na abiria, lakini pia kuifanya treni iweze kukimbia mwendo wa kilomita 70 hadi 80 kwa saa pindi mradi huu utakapokamilika. Naam mtazamaji, kutoka hapa kilomita 521 katikati ya Bahi pamoja na Kintinku Dodoma kuelekea Manyoni, Beni Mwanantala, TRC RELI TV.